Mimi naitwa Abdallah Mohamed Saleh Tambaza, ni mdhamini wa msikiti wa Mwenye Kheri Kisutu. Nimefanya kazi na Sheikh Haidari katika kuongoza msikiti, taasisi hiyo kwa muda mrefu sana. Kwa sasa si chini ya miaka 50 tumekuwa pamoja. Wote sisi ni wazaliwa wa Kisutu hapa jirani na msikiti wa Mwenye Kheri. Kwenye miaka hiyo ya 50 huko kilikuwa kijiji cha Kisutu. Nyumba yao na nyumba yetu ilikuwa kama mita 200 hivi tu toka nyumba yao. Tulikuwa na familia ambazo zilikuwa zinajulikana, zinaelewana na watu kujuana na nini kama ndugu vile. Lakini mimi kiumri yeye simpati, yeye ni mtu mkubwa sana. Nikimuona akienda madrasa na kurudi toka mimi mdogo. Na kwa kifupi ninachojua mimi ni kwamba huyu ni shehe na alim na ni mwanazuoni mkubwa wa Kitanzania ambaye amekwenda kusoma nje, kwenda kusomea elimu ya dini akiwa tayari ana elimu ya sekondari. Unaona, na kwa uchache ni kwamba ni mmoja katika watu wa Dar es Salaam aliyekuwa wa kwanza kwenda kusoma nchi za Arabuni, kwenda kusomea elimu ya dini ya Kiislamu. Yeye kasomea Al-Azhar Sharif kule Cairo, na wanaosema ana fani kama 12 za elimu ya dini ya Kiislamu, fani 12 anazijua. Ni mzuri kwenye kusoma tajwidi, mimi hiyo najua. Ni mzuri kwenye masuala ya mirathi, ni mzuri kwenye hadithi, ni mzuri kwenye tarehe. Akianza kuzungumza habari ya tarehe, kwa mfano akisema akupe kisa cha Miraji, Isra na Miraji, kisa kile cha Mtume alivyokwenda Isra alafu kwenda Miraji, basi wewe utafikiri yeye alikuwepo. Atakutajia mkono wa kulia alikuwa nani, mkono wa kushoto alikuwa nani, ilikuwa saa ngapi na alitokea wapi na ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Ni raha tupu, na yote anasoma, anasema hivi hivi bila kitabu. Nilikwenda Muhimbili kumuona na nilikwenda kabla ya hapo, lakini hiyo mara mwisho ni siku ya Jumapili saa 7, saa 8 mchana nimeonana naye na nimezungumza naye. Kishakatwa mguu na kishakatwa kidole gumba mguu mwingine, lakini alikuwa na haugui vile kama anaweseka sijui ana nini, ni mtu kama kapumzika tu hivi kitandani kwake katulia, ukimshika bega unamsalimia nini, unaona, unaweza ukamsalimia ukaongea kanini. Kitu kimoja alikuwa nakupa tamaa kwamba kwa mfano neno alitamka moja hapo, alisema kwamba jana kwa ile Jumapili, ilikuwa Jumamosi, alikuwa anasema alijua ndani ya ndoto, akaonyeshwa kwamba huko anakokwenda yeye safari yake iko vizuri. Kwa hiyo nyinyi msikae mkawa mnasononeka sana, mimi nimeletewa kama ilhamu, huko nakokwenda mimi kuko vizuri, naona natakia kila la heri na nini na nini. Basi na yeye ukimwambia shehe usiwe na wasiwasi utapona na nini, hii mguu mambo madogo tu, naye alikuwa anakujibu hivyo hivyo kwamba haya inshallah inshallah inshallah. Si hakuwa mtu wa wasiwasi sana. Jumapili.